Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kutafuta mara pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ibana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania, pia niweze niandikia hapo unasikiliza kutoka nchi gani, nami baadaye baadaye nitapata time kuweza kusikiliza na kushare maoni yako kutoka huko sehemu uliko. Bana, unafahamu ratiba ya Simba kwa mwezi huu wa saba, achana na huo mwezi wa sita ambao umeweza kupita, kwa mnyama Simba kuweza kupata ushindi kwenye michezo yake yote toka alipotoka kwenye klabu bingwa barani Afrika. Uliweza kuona shughuli ambayo alikuja kuipatia vilabu vya ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu ubora wa klabu ya Simba kwa sasa, namna ambavyo tu imekuwa ikiweza kuwashughulikia timu nyingine ambapo zinakutana kwenye michezo yao. Umeweza kushuhudia matokeo makubwa hapa, nazungumzia mwendo wa 3-3 mpaka kufikia kwenye bao moja, mchezo wa mwisho kabisa ambao ulikutana na Azam FC kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, ambako mnyama Simba aliweza kufika hatua ya fainali na kwenda kukutana na Young African siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa saba. Hapa nazungumzia kule mkoani Kigoma ambako mnyama Simba ataenda kushughulika nao. Hapa nazungumzia Young African, mabingwa wa kihistoria wanapenda kujiita wao wenyewe hivyo. Sasa mimi nimekusogezea ratiba ya Simba kwa msimu huu, yani kwa mwezi huu wa saba ambao tumeanza, unafahamu shughuli yake bana. Kwa siku ya Julai 3 ndio utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa mwezi wa saba. Simba atakutana na Yanga. Utakuwa ni mchezo ambao utakuwa ni utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, majira saa 11. Mchezo mwingine Simba itakuwa ni Julai 7 mwaka 2021 huu mwezi wa saba, dhidi ya KMC ambapo utafanyika uwanja wa Uhuru. Na unafahamu mara ya kwanza mchezo huu ulikuwa upigwe CCM Kirumba, lakini KMC baada ya kuweza kukataa kupeleka mchezo wao CCM Kirumba, wamekubali Simba kubaki hapo hapo Dar. Kwa hiyo watabaki hapo hapo Dar. Mchezo mwingine utakuwa ni Julai 11, Simba atakutana na Coastal Union hapo hapo kwa Mkapa, kwa ataendelea kubaki Dar. Mchezo mwingine wa Simba atakutana na Azam FC, hapa nazungumzia Azam Complex. Una shughuli yake unaijua. Huu ni mchezo wa marudiano, mchezo wa awali ulitoka 2-2, na mchezo wa FA ulikuwa ni Simba aliweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo unaweza ukaona shughuli ya mnyama Simba atakavyoenda kukumenyana dhidi ya Azam FC. Ratiba inaendelea ambako Simba Julai 18 atakutana na Namungo. Hapa nazungumzia pia kwa Mkapa Stadium. Shughuli ndipo itakapoenda kumalizika kwa mnyama Simba kwa michezo yake ambayo ataenda kukutana nayo kwenye nafasi ya ligi kuu Tanzania bara. Huku kombe la fainali hapo nazungumzia Azam Sports Federation Cup yani FA itafanyika tarehe 25 ya Julai. Kwa hiyo hapa umeweza kuona ni michezo kadhaa ambayo mnyama Simba yuko nao, ambao ni mchezo wa kwanza 1, 2 na michezo wa tatu. Amebakiza michezo kama minne aweze kumaliza ligi kuu Tanzania bara, huku sasa hivi akiwa na pointi 73 akiwa amecheza tayari michezo 29 akiwa na magoli 57, nafasi ya kwanza kabisa kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika zile mbio. Huku kauli ya Haji Sunday Manara kuhusu ubingwa, yeye amesema kwamba timu zilizobakia kwake yeye ni timu ndogo sana kiasi kwamba pointi zote watakwenda kuzichukua na kuweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wanasimba, mkae mkao wa kula kuweza kupokea kombe kwa msimu mwingine wa nne. Hapa anazungumzia Haji Sunday Manara aliweza kufunguka alipokuwa anaulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na ratiba na swala la ubingwa kwa kwao kuweza kuchukua. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana.